Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu karibuni ya kama miaka kadhaa iliyopita kiukweli nilikuwa sijui kanisa. Lakini sasa imefikia sasa hivi naweza kufika kanisani. Pia sijawahi kushindwa kufika kanisani kama sina nauli, naona tu wapendwa hata huko mtaani tu anasema lo, nyanyuka twende.
Oh yes, glory to Jesus. Woo.
Sito
Miaka 10 hujawahi kufikaga kanisani.
yani kabisa, yani kwanza yani ndo nilikuwa nimepotea.
Ehe.
Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu. Hata hivyo nimeanza kuja ile wiki ya Pasaka kutana na Pastor Dave hapa. Akaniongoza. Tulikuwa mtumishi wa Mungu alikuwa anakemea miungu. Kwa maana sisi tulikuwa tunakemea ile miungu, lakini ndani yake usiku kulala nikawa naota ndoto. Ndoto nikawa naota, yani sijui marehemu alikotoka na waona. Yani nilikuwa naona yani maluelue tu yani. Hapo ikaja kukuta siku nyingine tena mdogo wangu ananipigia simu, huyu yuko Mbeya. Ananiambia ameota mimi nimekufa. Asubuhi na mapema nikamwambia mimi sijafa, sema nimefufuka ila amekufa yule mwingine.
Glory to Jesus.
Chapia Yesu makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siwezi kuwa na mambo mengi sana. Wapendwa, naombeni tumtumikie Mungu kwa wakati uliopo, kwa sababu tukishindwa kumtumikia Mungu mwisho wa siku itatugharimu.
Amen.
Kama hiyo miaka kadhaa iliyopita nisiyojijua nilikuwa naenda wapi. Je, kwa hii miaka michache iliyobaki najua nakufa lini?
Oh yes, thank you.
Pigie Yesu makofi mengi sana.
Amen.
Mungu akubariki sana, na vilivyosalia na vilivyobaki vinakwenda kuisha vyote.
Amen. Amen.
Amen.
Chapia.
Naitwa Bantwale Frank Bankwistu, ni mkazi, mamangu yuko Iringa lakini babangu yuko Morogoro. Nikiwa shuleni nilichanganyikiwa, nikapelekwa hospitali, nikawa nimechomwa sindano za kichaa. Kuchoma sindano za kichaa, mwili ukaanza kukakamaa. Lakini hapo nyuma mimi nilikuwa navuta bangi. Nilikuwa navuta bangi, lakini katika kuvuta bangi kuna siku nimevuta bangi nasikia sauti zinaniambia, bwana acha bangi, usipoacha bangi utakufa ama utakuwa chizi. Kweli nilivuta bangi kwa siku 3, nikawa nimeachana nayo. Kuachana na hiyo bangi ndipo ambapo siku zikawa zimeenda zimeenda, mwisho wa siku ndo nikachanganyikiwa. Kuchanganyikiwa ndo nikawa nimechomwa hizo sindano 3 za kichaa, lakini mwili ndo ulipoanza kukakamaa. Mwili ukaanza kukakamaa, lakini pia nilikuwa nikilala ninatoka na udenda mwingi sana. Mwisho wa siku ndo ikabidi baba anichukue anilete huku kwa mama. Kwa mama nilipofika ndo akanileta kwa mtumishi hapa, nikahudumiwa. Lakini pia ukiacha habari hiyo ya kuchanganyikiwa, lakini pia nyota yangu pia ilikuwa imechukuliwa. Kwa hiyo nilipofika kwa mtumishi hapa akanihudumia, mwisho wa siku nimepona kama mnavyoona.
Simama nikuombee. Mpe mtu huyo mtoto. Simama hapo nikuombee. Nyanyua mikono yako juu. Ndani yako kuna pepo ambalo linakunyimaga kuja mpaka kanisani. Na kuna pepo ambalo linakunyima kuja kanisani. Kuna pepo ambalo linakutoa kwenye tension usisikilize neno la Mungu. Ninakuamuru ewe pepo mchafu. Ninakuamuru ewe pepo mchafu. Wewe pepo mchafu uliyekaa ndani ya huyu dada na unamfinya mtoto ili huyu asiwe na tension kwenye ibada. Na kuamuru kuanzia sasa, toka haraka. Ondoka. Ondoka. Nikihesabu 3 ufe. Ufe. Mwache hapo hapo. Yaani iko hivi. Yaani iko hivi. Hata ukiona siku umekosa tu ibada, sio wewe. Simama. Sogea hapa. Out. Angalia, huko hamna kitu humo. Huko hamna kitu humo.
Of Jesus. Toka. Simama. Simamisheni. Nishike mkono. Nishike mkono. Akamnyonyeshe mtoto. Atanyamaza. Pigia Yesu makofi mengi.
Kwa mtumishi akawa amenihudumia, lakini pia akawa amesema nyota yangu imechukuliwa. Nikahudumiwa, nikapona. Kwa hiyo nawashauri na nyinyi mliopo humu ndani mtumikie Mungu. Mimi hapa mpaka sasa hivi naona kabisa kuna namna fulani hivi Mungu ananidai. Nadaiwa na Mungu. Amina.
Amen.
Njoo simama hapo hapo, subiri. Kwa hiyo ulivuta bangi kwa muda gani?
Miezi 9.
Miezi 9 unavuta bangi tu.
Ndio.
Na shuleni ulikuwa wangapi?
Shuleni ufaulu wangu ulikuwa wa chini.
Ulikuwa wa chini. Sasa hivi?
Kwa sasa sijarudi bado shule.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo unasema unaona kama unadaiwa hivi?
Ya, nadaiwa.
Kwa nini unasema kama unadaiwa, unadaiwa nini?
Natakiwa nimtumikie Mungu kwa sababu amenitoa mbali.
Amekutoa mbali.
Oh, yes.
Ah.
Amina, yes.
Je, yani ulivyochanganyikiwa, ulijua kwamba umechanganyikiwa?
Kwenye kuchanganyikiwa hapana.
Ukujua? Ile ulikuja kuambiwa kwamba umechanganyikiwa.
Yeah.
Yesu huyu anayewatoa watu kwenye ukichaa.
Yes.
Yesu anayetoa watu kwenye ukichaa.
Oh, yes.
Hakuna hali yoyote Yesu ambaye anaweza kuishindwa kwenye maisha yako.
Amen. Oh, yes.
Hallelujah.
Oh, yes.
Mama yako yuko wapi sasa?
Mamangu yule bwana.
Yuko wapi? Mama yake yuko wapi? Hebu tuambie, kwa sababu yeye alikuwa hajui kwamba amechanganyikiwa. Sasa hebu elezeaga sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Upendo Samile.
Kidogo tu kwa ufupi. Huyo ni nani kwako huyo?
Huyu ni mtoto wangu wa pili.
Mtoto wako wa pili.
Ndio.
Ehe.
Nilipigiwa simu kwamba amechanganyikiwa.
Ehe.
Lakini babake akaniambia kilichomfanya achanganyikiwe mtoto ni kwa sababu alikuwa anavuta bangi sana.
Ehe.
Na nikikumbuka kipindi cha nyuma nilimpigia babake nikamwambia moyo wangu hauko sawa, naomba umpe mtoto simu.
Sawa, no. Wewe elezea mtoto alivyochanganyikiwa, achana na mambo ya baba yake.
Mtoto alichanganyikiwa kweli.
Ehe.
Kwa hiyo wakampeleka hospitali, wakamchoma hizo sindano tatu Za ukichaa.
za ukichaa. Ehe.
Wakampa na hizo dawa.
Ehe.
Kamaliza wiki iliyopita.
Ehe.
Kwa hiyo baada ya kumaliza hizo dawa, lakini bado mtoto alikuwa anakakamaa.
Alikuwa anakakamaa.
Anakakamaa. Kuna siku nilikuja naye hapa mbele ya Pastor David, lakini alikuwa anakakamaa. Pastor David akaniambia mimi nahisi kwamba ungemtafutia dawa. Nikaondoka naye.
Jamani, hivi vitu umwage hata mchukue hata na matukio na simu mtu anapokakamaa. Unamchukua ili uje umuonyeshe. Huyu alikuwa hajui kwamba amechanganyikiwa. Mnatakiwa mchukuage matukio, labda cheti chake cha hospitali mnacho?
Hapana.
Umeona sasa? Mwage mnachukua.
Amen.
Ndio maana yani unaga unachukua. Hata kama una kiswaswadu chukua basi kiswaswadu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwage mnachukua. Hapa hivi vitu ni live PBIM hapa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yes. Hivi vitu ni live. Kwa akachanganyikiwa.
Ndio.
Wewe ukaitwa sasa ndio ukaenda kumchukua sasa.
Babake alimleta.
Alimleta mwenyewe.
Ndio, alinipigia simu.
Ehe.
Akaniambia tuko dini.
Angalia, mtoto akiwa mzuri ni mali ya baba. Akiwa na shida mama achukua mzigo. Sasa unatakiwa sasa baba yake sasa dogo arudi akiwa strong.
Oh yes.
Alafu sio hivyo tu, na akafanya mtihani akafaulu kabisa mpaka baba yake ashangae.
Oh yes. Amen.
Kuna saa ukiokoka kuna mtu anaweza akakukebei kebei.
Yes.
Lakini kwa hili
Hey.
Sindano za ukichaa tatu
Hallelujah.
za kuwatuliza mbwa wanaong'ata imeshindikana. Kwa mkono wa Bwana imewezekana.
Yes.
Oh yes, amen.
Amen.
Amina.
Mwangalie asiyepiga makofi, mwangalie asiyepiga makofi.
Wonderful.
Hakuna mtoto hata mmoja aliyetoka kwenye tumbo lako atakayekuwa kichaa katika jina la Yesu.
Yes.
Amen. I receive.
Amen.
Ninastopisha kuanzia sasa hivi
Oh yes.
Amen.
kila mpango wa adui wa kuwafanya watoto wako waje vichaa baadaye.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen. I receive.
Hallelujah.
Naomba hey, angekuwa sali hapa, of course angeweza kupona sehemu nyingine, lakini kwa nini hakupona sehemu nyingine akaja akaponea hapa?
Thank you. Yes.
Kuna kitu pia mama yake anafundishwa. Mungu akubariki, unaweza ukaenda. Haleluya. Pigia Yesu.
Amen. Asante. Jamani, na kitu kimoja, miaka mingi imepita, nilikuwa napitia vitu vingi mpaka nikaingia kwenye unywaji wa pombe. Nilikuwa nakunywa sana pombe mpaka siku moja nakumbuka, watu wanaifahamu Iringa, eneo moja inaitwa Soweto. Tulitoka mazoezi tukaingia Soweto, tukanywa pombe nyingi sana. Na hapo nyumbani nakaa na shemeji yangu ameokoka, lakini mimi nikifika pale nakunywa pombe, naingia chumbani nalala, tunagombana. Muda mwingine natoka hata asubuhi hata salamu hamna, naenda kunywa pombe. Siku moja nakumbuka nilivyotoka Soweto kwenda kunywa hizo pombe, nikavuka, maana nilikuwa nakaa mtaa wa Galilaya. Nilipotoka pale ilikuwa kama saa 11 hivi, kulikuwa na gari moja haya ya Arusha, yanatoka Arusha yanakuja Iringa. Siku nakumbuka nilikuwa nimelewa sana. Nilipofika pale njia panda ya Mtwivila, kuna lile gari lile pale lile nusu, yani nitaka kufa. Ni Mungu tu, kwa sababu lile gari sielewi ya kwamba ilikuwaje, lakini nilisogea lile gari kuja kupita kama miguu kama hapa hivi. Nadhani kuna kitu kilichonivuta nikarudi nyuma. Ilipotokea hivyo, nilifika nyumbani, nililala siku 3. Siamki, nimelewa. Yaani pombe na mimi, yaani siendi kokote kule. Ikafika siku moja tukawa tunapishana sana na kakaangu na shemeji yangu. Wewe kwa nini unalewa? Nikamwambia bwana, usiingilie maisha yangu. Wewe fanya yako na mimi nifanye yangu. Nikaenda, ikafika wakati sasa ilivyotokea hiyo saa nimelewa siku 3 hiyo, ikaja sauti moja ikaniuliza, wewe ni kijana mdogo, kwa nini unalewa sana? Ile sauti ile ilinisumbua sana. Nikaenda zile pombe nikaanza kupunguza. Nilipopunguza, mwisho wa siku nikaja nikaziacha, lakini najua ni neema ya Mungu. Nikaenda, ikafika kama 2018 nilikuwa na mtoto. Mtoto wangu alipata ajali mbaya sana. Na nakumbuka siku hiyo nilikuwa natoka naenda mjini na baiskeli. Ila ajali kwa vyote vile najua ilikuwa inanitafuta mimi, lakini kwa neema ya Mungu iliponishinda mimi, nikafanya nini? Nikaenda kwa mtoto. Nilitoka nyumbani kama saa 11 jioni, nikawa naenda mjini. Nikafika Fidifosi, kuna bajaji ilikuja ikanipush. Iliponipush mimi sikufuatilia sana kwa sababu niliona kama vitu vya kawaida. Nikatoka, kuna watu kama na kumbukumbu nzuri, ilikuwa inatengeneza barabara ile ya Kangironga. Walikuwa wamemwaga ile rangi ya chini. Sasa si wao wanazuia kwamba magari yasipite. Mimi nilipita katikati ya barabara na baiskeli. Kuna watu mbele wale ambao wanazuiaga wale, tulipigana sana. Ninapomaliza kupigana, tukaa kama dakika 10 hivi, nikapigiwa simu nyumbani. Nikamwambia halo, hebu rudi nyumbani mara moja. Nikauliza kuna nini? Akamwambia bwana usiulize sana maswali, wewe rudi nyumbani. Kuna mtu mmoja akanipigia simu tena, akamwambia Dave uko wapi? Nikamwambia mimi nipo mjini. Akaniambia bwana nenda government. Sawa? Nilipoenda government nikuta watu wanalia sana. Fika pale kuangalia mtoto wangu ashafanya nini? Ashakufa na ile ajali. Nikasema anyway haina shida. Nikamshukuru Mungu kwa sababu sijui ya kwamba kilichotokea ni nini. Tukaenda tukazika mtoto yule, mambo mengine yakaendelea. Nilikuwa na mke. Ndani ya mwaka mmoja yule mwanamke akaondoka. Aliondoka katika mazingira ya kutatanisha ambayo sikufanya nini? Mimi sikuelewa. Nikasema anyway, kama ni mpango ya Mungu sawa, acha aende. Nimekaa kama mwaka mmoja hivi. Kulikuwa na kakaangu pia alikuwa anaumwaga sana. Kwa sababu sisi kwenye familia yetu kiufupi mpaka dakika hii wazazi wangu wanaamini sana waganga. Jamani, nataka niwashauri kitu kimoja kabla ya kuendelea.
Waganga ni waongo. Wanaweza kukudanganya ukapoteza kila kitu ulicho nacho na usipone. Unaweza ukapona leo ukakaa vizuri, ukashangaa kesho tena umefanya nini, unaumwa. Sawa? Kwa hiyo tulivyoendelea hapo, wazazi wakawa wanaendelea kuamini uganga. Siku ya siku tukatoka. Na alipokufa yule mtoto, kuna gharama nyingi sana ilitumika, kama 200,000 na hivi. Aliniambia kwamba walivyonidanganya, waliniambia kwamba yule mtu aliyeua mtoto wako na yeye atafanya nini? Atakufa. Sawa? Kwa kuamini hivyo, kuna hela nyingi sana zikatoka. Sasa nikawa naendelea, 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 naendelea. Ikafika siku ya siku nikamuuliza mama, nikamwambia mama, kwani huyo mtu ambaye ameua mtoto wangu unaona hata kuumwa anaumwa? Akasema hapana. Nikamwambia sasa ile tunapeleka za nini sasa? Umeona? Mama akasema wewe peleka hizo hela. Nikamwambia sasa mimi napeleka hela kila siku. Huyu mchawi hafi, haumwi. Sasa nini shida sasa? Nikamkatalia mama, nikamwambia mama mimi siendi kupeleka hizo hela. Akauliza kwa nini? Umeona? Kwa nini? Nikamwambia napelekaga hela kila siku, huyu mtu mbona hata kuumwa haumwi? Tungeona hata dalili ya kwamba huyu mtu anaumwa.
Hata kuumwa haumwi.
Haumwi. Sasa wewe unasema nipeleke hela kwa mganga za nini? Unaona? Mama akanifokea sana pale, nikamwambia mama, kama vipi nikupe namba ya mganga mtumie hela yake, mimi siendi. Umeona? Tukaenda mama tukawa tunapishana. Wewe kwa nini ufanye vitu kama hivi? Na mganga yupo hapa Iringa. Kwa nini hapo jirani hapo usiende kupeleka hizo hela? Nikamwambia mama mimi sipeleki. Sasa tayari kuna kitu lipoenda pale, na maana kwamba kuna kitu kilichotegwa pale. Kwa walioenda kwa waganga wanaelewa. Sawa, kuna kitu ambacho unaweka pale ni kama tambiko hivi ya kwamba kile kitu kile lazima tuseme kama shamba lazima upalilie. Usipopalilia shamba na inaweza kageuka ikaja kwako. Umeona? Tumeenda pale mama ilikuwa ibaki 30,000. Sasa yule mganga yule kila tukipigia simu akanambia bwana inabidi kufanya vitu ili ile ngome ifanye nini? Iendelee. Maana kwamba kama chungu hivi unafanya nini? Unakichochea. Nikamwambia bwana mimi siendi, mimi sifanyi hicho kitu. Unaona? Tukapishana pishana na mama sasa akaja kakata kunipigia simu. Alipokata pale nikamwambia mama haina shida. Sawa, kama nitakufa wacha nifanye nini? Nife, lakini kwa mganga mimi siendi. Penye hapo tambua ya kwamba naenda kanisa zetu zile ya kwamba naenda saa 2 natoka saa 3, na ukifika pale saa 3 usingizi kama wote. Yaani wewe unasinziaga tu, yaani ukifika tu pale hii za juzi tu. Umeona? Kwa hiyo ilipofika pale ikaja ikatokea mwaka hii alipoondoka huyu mwanamke, nikasema wacha maisha mengine yaendelee. Akakaangu akaanza kuumwa. Kumbe yule kakaangu kuna vitu alichukuaga, kama anavyosema kwamba anaamini sana waganga wa kienyeji. Kuna vitu yeye alichukuaga ya kwamba vya utajiri. Amekaa kaa akaja kafa mtoto wake. Alipokufa mtoto wake, kumbe kile kitu ukiona amekufa mtoto haitakiwi kustuka. Yule kaka akafanya nini? Akastuka. Alipostuka akadondoka pale pale. Alipodondoka akaanza kuumwa, akawa kama kichaa hivi. Tumeenda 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 tumeenda. Sasa tambua hapo ya kwamba mimi na mama tayari kula tufanye nini? Hatuelewani.
Hapo anasema kaka yake kuna vitu alivichukua ili awe tajiri.
Yes.
Na hivyo vitu alivyochukua vikaanza sasa kuwa watoto.
Ndio.
Na vinavyo watoto utakiwa kushtuka.
Ndio.
Mamiza hutakiwi kushtuka. Unaona ni kitu cha kawaida. Aliposhtuka tu. Hapo sasa aliposhtuka kwamba mtoto amekufa.
Yeye akapata ukichaa.
Akapata ukichaa.
Akapata ukichaa kwa sababu
Uliza mwenzako ukishtuka unapata ukichaa. Uwe makini.
Alipopata ukichaa yeye, nakumbuka siku alinipigia simu ya kwamba bwana kakako amedondoka ghafla, yanatoka mapovu wapi mdomoni. Nikauliza kwamba je, aliwahi kuugua ukichaa? Akasema hapana. Nikasema hizo dalili zinazotoka ni dalili gani? Akasema ni mtu ambaye tu anatoka mapovu lakini kuna vitu kama anafanya nini? Yaani kama kifupi sio anasema ya kwamba kama mtu ambaye amechanganyikiwa. Mimi nikamwambiaje? Nikamwambia ameenda hospitali. Sasa wao si bado wanaamini uganga wa kienyeji, na mimi hawezi kuniambia kwamba tumeenda wapi? Kwa mganga wa kienyeji. Nikamwambia bwana, basi fanyeni mpango afanye nini? Aje huku, aje atibiwe. Penye hapo sijui ya kwamba kuna kanisa, sijui ya kwamba kuna manabii. Unaona, naenda kanisa letu kama kawaida. Siku moja ikatokea kuna wachungaji mmoja walikuja. Walikuja hapa Iringa, siwezi kuwataja lakini walikuja Mlandege. Hasa kule kijijini pia wanaamini sana vitu kitu moja kwamba akija msanii fulani au mwigizaji fulani wanakuja kuangalia, hawaji kupata kile kitu ambacho kimewaleta, wanakuja kumwangalia yule mtu. Sasa ikatumika ile njia ya kwamba kakaangu akafanya nini? Aje huko. Siku moja nikiwa naongea njia panda Mtwivila, kuna mtu alikuwa naongea naye. Ni kuna dada moja hivi alikuwa ni wakala, sasa hivi simuoni kanisani. Alikuwa ni wakala, nilikuwa napenda sana kutumia kufanya fanya miamala pale. Nikawa naongea na simu, akaniambia bwana, mbona kama unaona naongea kama kuna mtu anaumwa? Nikamwambia ya, kuna kakaangu anaumwa. Akasema nini shida? Nikamwambia bwana, mimi mwenyewe sielewi, sijawahi kumuona. Sawa? Alivyosema hivyo akasema nenda pale Igeleke. Na hapa nilikuwa napita.
Nilikuwa napita niweze kwenda makaburini huko nikafanya yangu, penye bado siamini ya kwamba kuna mtu anaitwa nabii wala mchungaji. Umeona? Nilipofika pale nikawapigia wale watu, nilichowashawishi ya kwamba kuna watumishi wanafanya nini wanakuja. Kweli kakaangu alikuja mpaka Iringa. Ilipofika ile siku ya kwamba atakiwa aende wapi? Mlandege sasa. Mimi nikamzuia. Nikamwambia twende Mlandege. Unaona, akauliza kwa nini? Na sisi tulikuja hapa ya kwamba kuna watumishi wanatoka si wapi, sasa watakuja kutuombea. Nikamwambia Mlandege hatuendi. Baada ya kuambia na nani? Sasa yule dada yule. Nilipomwambia hivyo, tukatoka siku moja tukaja. Mimi niliingia tu hapo nilikuwa sielewi ya kwamba kanisa lipoje, hata sijui. Umeona? Tulipofika hapo tulikutana na Pastor David. Kuna vitu vingi aliongea, vitu vingi vingi vingi. Aliongea pale nikamuelewa yule kakaangu, ingawa yani kakaangu bado alikuwa na roho ngumu ya kufanya nini? Ya kumwamini Mungu. Lakini mimi kuna kitu ambacho kinishawishi kwamba hapa mahali hapa nilivyoingia tu nikashangaa kuna jasho kama inatoka hivi. Nakumbuka siku moja nilikuwa nimekaa, nilikohoa sana na jasho lilitoka sana kwenye mwili. Mpaka nikajiuliza hiki ni nini? Sawa? Nikasema anyway, kwa sababu sielewi kwamba Roho Mtakatifu anaweza kukushukia kwa upande gani, hilo mimi sijui. Nikaenda. Yule kakaangu alikaa wiki moja, tukaja kanisani hapa kama siku mbili tatu hivi. Akaondoka akarudi wapi? Kijijini. Aliporudi kijijini kama kawaida yake, akaendelea kushikilia vile vitu vyake alivyonavyo. Tulienda. Namwambia kaka, kwa nini urudi? Na mimi hapo tayari kile kitu nilipofika hapa nilifanya nini? Kuna kitu fulani ambacho kilinivaa nikaendelea kubaki mahali hapa. Ndio maana nasema ni kama neema ya kumtoa kakaangu kuja wapi? Kuja Iringa ili mimi nibaki hapa. Umeona?
Yes.
Tukaenda. Tukafika wakati kakaangu tukawa tunagombana. Nikimuuliza tu swala la kuja huko kwenda kanisani, yeye tunafanya nini? Tunagombana. Ni ugomvi mkubwa. Anaweza nikampigia simu leo, tukakaa mpaka wiki nzima hanitafuti. Lakini akija kuuma tu ananitafuta, bwana, kuna hela inabidi chango. Nikauliza, hela ya nini? Akasema inabidi twende hospitali. Nikamwambia mlienda hospitali, mlienda hospitali gani? Naomba mtumie hospitali, mlifanye nini? Mlienda na watumie hela, hawatumi. Nikawakatalia. Tukaenda. Siku ya siku nikaenda kijijini kwa mwaka jana. Mimi sijui ujasiri kutoka wapi. Nikaenda nikaongea na kaka, nikamwambia kaka, hivi vitu vinavyokusumbua sivyo vitoa vitakuua. Hivi hivi. Akanambia kwa nini unasema hivyo? Nikamwambia kaka, vimekutesa sana na tushajua ya kwamba kuna vitu. Na siku hiyo nakumbuka baba aliongea kwamba kuna vitu fulani, ingawa alifupisha, kwa nadhani kwa sababu tulikuwa wageni, hakutaka kufafanua kiundani zaidi. Akasema, nikasema kwamba hivi vitu wewe unaonekana unavyo na vinavyokutesa ni vitu ambavyo umefanya nini? Umechukua. Mali zote zimepukutika kwa sababu ya uganga wako. Anaona, nikamwambia nitakaporudi mimi, nilikuwa mwaka jana, nitakaporudi mimi hapa nitakuja kuzika. Sawa? Nilipomwambia hivyo alikaa wiki moja. Akaenda mganga pale nyumbani. Akavitoa vile vitu. Alipovitoa vile vitu wakanipigia mimi simu. Wakaniambia bwana, kuna hela inabidi zichangwe. Hela za nini? Akasema kaka yako ametoa uchawi, kwa hiyo inabidi tufanye nini? Tutoe hela tumpe uganga. Nikauliza swali moja. Nikamwambia alivyokuwa anaenda kuchukua uganga hela alipata wapi?
Ah, haleluya.
Amen.
Ukawauliza swali moja.
Nikauliza kwamba alivyokuwa anaenda kuchukua uganga hela alipata wapi? Mama akasema kipindi kile alikuwa na nguvu. Nikamwambia na saizi atakuwa na nguvu ya kufanya nini? Ya kutafuta hiyo hela aende akatoe huyo uganga wake. Mama mpaka hapo tukagombana. Nakumbuka siku mpaka nikuja kwa baba hapa. Nikamwambia baba, kuna vitu fulani vimetokea. Akaniuliza swali, akamwambia mwanangu wewe umeokoka? Nikamwambia ndio. Akamwambia achana na hivi vitu. Na kiukweli toka siku hiyo nipo achana na hivi vitu mpaka leo hii. Ukiona kuna masuala ya waganga mimi nyumbani hajawahi kufanya nini? Kunipigia simu mpaka leo. Sasa kitu ambacho ikaja tena juzi kati hapo, ilikuwa kama mwezi wa 12 hivi. Kulikuwa na mtu mmoja yule mwenye mtoto, kama nilikumbuka kwamba nilimwambia kwamba mtoto alikufaga. Mama yake sasa. Alipotoka pale nyumbani kuna sehemu akawa anaishi. Nimekaa siku moja nikawa naota ndoto nyingi nyingi kama nazika mtu, sijui nafanya nini, kuna mtu amekufa kama mtoto mmoja kama mtu makaburini hivi. Na picha nyingine ikanijia, kuna mtu mmoja anasali hapa hapa, nikamwona mbele yangu amekuja kama tu makaburini. Nikasema, hii kitu gani hiki? Nikawapigia ndugu zangu, nikamwambia jamani, tuombe huu mwisho wa mwaka kunaweza kuwa kuna nini? Kuna vitu ambavyo vinaweza ikatokea, za mauti au nini. Wakaambia kwa nini? Kaambia mimi sijui, lakini ndoto ambazo zinanijia, ndoto nijia mara tatu kwa wiki moja. Nilipompigia mdogo wangu, nakumbuka ilikuwa 12 mwishoni mwishoni. Akanambia kaka, mbona wewe unasema kuna mtu unaota ndoto wakati ndoto unaota wewe mwenyewe? Nikamwambia kwa nini? Unaona, akasema kuna mtu alikuja kwangu akasema anatafuta kuku mweupe aende kwa mganga akakutege wewe. Nikamuuliza kwa kosa gani? Akanambia wewe unaenda kumkaba kila siku. Umeona? Nikamuuliza, nikamwambia naenda kumkaba mimi wapi? Mimi nalala usingizi kama saizi nimechoka naenda kumkaba. Umeona?
Akanambia we hata juzi alikuwepo hapa. Nikamwambia mwambie hivi, atapoteza vitu vingi ambavyo afanye nini? Asingetarajia. Anaweza akapoteza kitu kikubwa ambacho anaweza kaja kajuta kwenye maisha yake. Kiukweli siku hiyo kama kawaida nikaja kwa baba nikamueleza, nikamwambia baba, kuna mtu anasema namkaba, lakini mimi sielewi na amechukua nini? Anatafuta kuku mweupe anapelekea kwa waganga. Mpaka nikamuuliza kuku mweupe, nikamwambia wewe, sasa mimi na weusi ananitafutaje kuku mweupe? Si bora ningetafuta hata kuku mweusi tu sasa ili ionekane. Umeona? Sasa tukaenda nikaishia hapa. Baba nilipokuja kumuelekeza akanambia ajiangalie, anaweza akafa yeye. Yule mtu nikamwambia jamani, hebu angalieni hata vitu ninavyofuatilia. Kama ile zamani ile pengine angefanya nini? Angenikamata, lakini ajiulize nipo chini ya nani mpaka saizi. Unaona?
Mtu mweupe peleka kuku nyeupe. Mtu mweusi peleka kuku nyeusi. Ehe.
Umeona? Nilivyomwambia hivyo, nikamwambia kwamba ajiulize ya kwamba nipo chini ya nani. Ingekuwa kama ile zamani nilipokuwa mlevi, aidha pengine angenikamata. Unaona, tukaenda, Yesu hali kaishia hapo. Sasa juzi hapa kwa mkia jana sasa. Hiyo ndio konki nyeusi. Kuna maombi baba aliongoza, ni kiufupi sana, alisema tunamuua nyoka. Pale nyumbani kwangu, mzee ninapokaa pale, yani nimezungukwa sana na miti. Kwa wanaokaa Mwangingo wanapafahamu kidogo. Usiku nilikuwa nimelala kwa mkia juzi, nikaona kuna michanga juu inadondoka.
Kuna Michanga.
michanga. Ya. Mpaka akili moja ikasema kwa sababu juu kuna miti, za michanga inadondoka nini? Vile miti. Sasa najiuliza, mbona hakuna upepo? Hii michanga inatoka wapi? Nikasema Mungu, kama ni uchawi ataishia hapo hapo alipo. Kama ni mtu ambaye ni malaika analinda, wacha nilinde. Mimi nikalala. Ilikuwa kama saa 8 hivi, nikalala usingizi. Jana kweli nikachelewa kuamka kidogo, ilikuwa kama saa 2 hivi. Naamka nilishi mifugo yangu pale, nikaangalia, natoka hivi mlangoni nakuta kuna nyoka ananing'inia hivi kwenye nani? Mwisho wa nini tuseme, unapoanzia bati. Amesimama hivi ananing'inia anazunguka hivi asubuhi hiyo. Nikamwangalia yule nyoka, nikamuuliza, nikamwambia wewe nyoka umetumwa? Sasa hii ninapoangalia hivi namuuliza umetumwa, yule nyoka anaendelea kuniangalia mimi. Sawa.
Ehe.
Unaona? Nikachukua yule nyoka nikamwambia wewe nyoka, kama ulitumwa na kuua. Nikachukua nyoka nikamuua, nikatupa. Mpaka nikamwambia rafiki yangu mmoja, nikamwambia rafiki yangu, mwenzio jana kuna ndoto 1 2 3, lakini kuna baba aliongea vitu fulani jana, lakini vile vitu inaonekana vimeanza kufanya nini? Kutimia, kwa sababu sio kawaida yule nyoka mpaka asubuhi nifanye nini? Nimkute. Na nilivyomuuliza umetumwa, akawa anafanya nini? Ananiangalia. Umeona? Umeona? Nikamuua yule nyoka mpaka hapo ikaishia hapo. Tukaendelea baadaye tukaja tukashinda hapa, tukawa imeishia hapo. Nikaja jioni hapa kanisani, kuna vitu vingi baba kaongea ya kwamba kutii. Kuna kitu ambacho niamini ya kwamba ukiwa chini ya bora ukawa mtii. Kwa sababu mimi najua sehemu nyingi ambazo nimepita, mara ajali, mara kufiwa na mtoto, mara kuondokewa na mke, mambo mengi yakatokea. Lakini najua ilikuwa ni kusudi ya kwamba nifike mahali hapa.
Oh yes.
Haleluya, mpigie Yesu makofi mengi.
Amen.
Amejitahidi sana.
Kwa shauri mimi, utii ni bora kuliko kitu chochote.
Utii.
Ukiambiwa kitu bora ukatii, kwa sababu yule anayekuelekeza hujui ni nani. Watu wengine wanaweza kumchukulia baba kawaida. Na wapo watu wengi hapa kanisani wanaweza kumchukulia kawaida kwa sababu yule anaongea kama mimi, tunaweza tukasimama tukapiga story kama mimi, tukacheka akanitania, lakini hujui alichokibeba ni kitu gani. Na mtu anapokuja kukwambia kitu fulani, usifikirie kwamba yeye ndiye anayekwambia. Kuna kitu alichokibeba juu yako wewe. Na ndio maana mimi naamini mpaka dakika hii, mimi mwenyewe sio mwongo. Nilikuwa nishaliwa nyama. Lakini kwa neema iliyo mahali hapa, naangalia naona kuna vitu vingine ambavyo vimefunguka ambavyo mimi nilikuwa sivijui. Mara ya kwanza nilikuwa ni mtu wa kwenda kwenda tu.
Amen.
Sasa hivi haunywi pombe tena.
Baba, sasa hivi niko vizuri, sinywi pombe.
Haunywi pombe kabisa.
Sinywi pombe kabisa baba.
Na wala ukikatiza na maneno unaiona kama nini?
Nikatiza pale naona yani kwanza kichwa kinauma.
Kichwa kinauma.
Kinauma baba.
Wow, mpigie Yesu makofi mengi.
Oh yes, amen.
Biblia inasema atakayekubali na kutii atakula mema ya nchi.
Yes.
Atakayekataa na kuasi ataangamizwa kwa upanga.
Amen.
Tafadhali.
Kwa majina naitwa Immaculata Tave au Mama Wema. Mimi nimekuja mbele hapa kumshuhudia Mungu matendo makuu aliyonitendea. Kwa kweli amenishangaza katika maisha yangu. Mimi nina binti yangu Wema ambaye amesoma kuanzia form 1 mpaka form 4 vizuri. Alikuwa hana tatizo lolote wala gonjwa lolote. Lakini alivyofika kiwango cha kufika kwenda advance, alifaulu kwenda Mafinga JJ Mungai. Kufika kule alisoma miezi mitatu. Mwezi wa 11 nikashangaa napigiwa simu, mtoto anaumwa, ana hali mbaya. Ni kweli nitoka huku kufika pale, kufika mtoto yuko hoi sana. Anaharisha, anatapika, yani yuko hoi kachoka. Sikutarajia kumuona mazingira yale. Akawa yuko hospitali ya wilaya pale, akalazwa. Tukalala siku moja, ilikuwa siku ya Ijumaa. Tukalala kuamkia Jumamosi. Jumamosi daktari anapita, akasema huyu mtoto mbona ana hali hii? Kumpima pale wakasema utumbo umejikunja, yani ana hali sio nzuri. Sasa nikamuuliza, yani katika maombi, kwa sababu namshukuru Mungu nilikuwa nimeokoka. Nikamuuliza Mungu, kama utumbo umejikunja, kwa nini anatapika na kuharisha? Maana yake ingekuwa hapati hata choo. Lakini nikanyamaza hivi hivi. Wakasema inabidi tukupe usafiri wa kwenda rufaa kwa sababu inabidi akafanyiwe operation. Nikasema sawa, lakini ndani yake nikasema Mungu wewe ndio unayejua. Wakanipa gari pale, gari ile la wagonjwa, wakanifikisha government. Kufika pale rufaa, daktari aliyenipokea akasema nimepokea wagonjwa wengi wenye utumbo uliojikunja kwa sababu barua na mtoto ninavyomuona ni tofauti. Nikasema asante Mungu, wewe ndio unayejua. Basi akamwangalia akasema hapana, huyu mtoto utumbo haujajikunja, ila mpelekeni odini kwanza tukamchunguze. Kumchunguza pale wakasema yuko salama. Wakatupa dawa, tukahudumiwa, tukakaa pale kama siku mbili, nikaruhusiwa. Akakaa vizuri, nikamrudisha tena shuleni. Wiki mbili zimepita tena wananipigia simu mtoto anaumwa. Kufika pale mtoto hawezi kusimama, hawezi kutembea, analalamika tumbo. Nimchukua kumleta tena rufaa. Wakasema inabidi nipeleke Dodoma Benjamin. Kapeleka Dodoma, kufika kule wakapima vipimo, wakapima kile cha kumezesha kile, wakasema ana vidonda vya tumbo. Akapewa dawa ya vidonda vya tumbo, tukarudi. Amekaa vizuri, nikarudisha shuleni. Wiki mbili tena mtoto anaumwa, kwenda hali ile ile, hawezi kutembea, yani kutoka hata bwenini kumleta kwangu ni kumbeba tu, hawezi kutembea. Hadi miguu inakuwa kama haina nguvu. Tena nikachukua nikarudisha tena nyumbani. Kufika nyumbani nikapeleka kwenye maombi. Maombi akakaa vizuri, hapo sikupeleka hospitali. Nikarudisha tena shuleni, kidogo tena simu nikaenda kuchukua. Nikarudisha. Wakanishauri peleka Ikonda, nikapeleka Ikonda. Kufika kule wakachukua vipimo vyote, hata vya vidonda vya tumbo wakasema vidonda havipo. Yaani nikasema Mungu, wakasema hamna tatizo lolote. Nilivyorudi nikasema sasa inatosha. Siendi hospitali, siendi mahali popote. Mungu, kama umekusudia kwamba huyu mtoto ni wa kwangu, ni wa kwangu. Kama atapona atapona. Basi pale sasa kuzunguka vile ilikuwa 2021 ndo alipoenda advance. Kuzunguka vile yani hata masomo mtoto hakusoma. Imefika mwezi wa 4 hajasoma kitu chochote. Basi kabidi niahirishe mwaka tena na nitafute tena shule ya kuhamisha. Wakasema inawezekana hali ya hewa ya kule ni ngumu, ni baridi, kwa hiyo inabidi nihamishe. Ndio nikahamishia Isimani. Nilivyohamishia Isimani tena ile hali kajirudia. Nikaenda tena kuchukua, nikapeleka tena kwenye maombi, akakaa vizuri, nikarudisha tena shuleni. Sasa ilivyofika mwezi wa kwanza, imefunga mwezi wa 12, amekaa likizo vizuri tu, mwezi wa kwanza mwaka jana ameenda shuleni. Siku moja nimekaa kazini nikakuta napigiwa simu. Yaani mama, tunavyoongea saa hizi mtoto hatumuoni shuleni.
Ametoroka, yani kama kachanganyikiwa, kwa hiyo hatujui hata yuko wapi. Ndio tunaendelea kutafuta. Nikasema sawa. Wakasema kwa hiyo sasa unapopata hii simu ujage moja kwa moja ili tuje tusaidiane. Nikasema sawa. Nikamrudia Mungu. Mungu, najua wewe unajua. Wewe ulikamata makano ya simba ya simzuru Danieli. Naomba ukamate miguu ya huyu mtoto mahali popote alipo, na pia hata adui ambaye amekusudia kwa huyu mtoto akaweze kushindwa, ili nimpate mtoto akiwa salama. Nikaondoka. Kufika pale, kabla sijafika nikakuta wanasema tumemuona, ila sasa kachanganyikiwa. Nilipofika pale mtoto hanitambui. Hata ninavyomuita Wema hanitambui kabisa yani. Anaongea vitu vingine, anazoa michanga na kula. Nikashindwa hata cha kufanya. Nikaendelea tu kumsihi Mungu. Basi pale ikabidi wakasema inabidi huyu mtoto umchukue umpeleke hospitali. Nikasema sawa. Kumchukua mtoto haiwezekani kupakia kwenye bodaboda wala nini, kwa sababu yani ni mtu ambaye anaruka na ana nguvu za ajabu. Na amechafuka kabisa, yani nahisi siku hata samadi alikula samadi za ng'ombe, kwa sababu yani alikuwa ameogelea samadi tupu mwili mzima. Basi wakanipa gari ya shule, wakasema nichangie gharama twende hospitali. Natoka pale tuko kwenye gari, kampigia simu mchungaji ambako nilikuwa nasali. Nilipompigia simu akasema sasa kama ndo hali hiyo peleke kwanza hospitali, ili hata tunapofanya maombi tumfanyie akiwa hospitali. Nikasema sawa. Lakini sasa kuna sauti tunavyoendelea kuja, sauti inakuja, nipeleke hospitali, kule wataenda kumchoma sindano ya kichaa. Na ninavyojua huyu mtoto si kichaa, hiyo nakataa, kwa sababu shetani anakuja kwa hali tofauti tofauti. Hiki kichaa kimetoka wapi? Nikapata wazo kwamba hapana. Nikamrudia tena mchungaji, baba, mimi sioni sababu ya kwenda hospitali, nataenda kwenye maombi. Akasema sawa. Basi tukafika tukapeleka kanisani, niko kwa nasali, akafanyiwa maombi pale kuanzia saa 9 mpaka usiku kama saa 2. Akawa kama katulia, yani sio kwamba ile fahamu imerudi, ila katulia tu. Nimekaa pale tukaondoka kurudi nyumbani, nimelala. Asubuhi naamka asubuhi, yani ndo kwanza nakuta ndo akaanza process zile zile, nataka sijui hiki, nataka hiki, nataka hiki. Anachukua soksi anavaa kichwani. Nikajua huyu tayari hali imerudi tena. Ndo nikaondoka kuja mahali hapa, nichukua bajaji. Hata ninapomchukua pale na nilikuwa peke yangu, nikasema Mungu naomba nisaidie, niko peke yangu. Kwa sababu pale mimi nyumbani ambaye ninakuwa naye muda wote ni mama, mamangu mimi ni mzee. Nikasema sasa kwa muda huu niko peke yangu. Huyu mtoto akianza kukimbia saa hizi hapa nitamwezaje? Nikasema Mungu nisaidie. Basi nikaondoka pale nikachukua bajaji mpaka tukafika mahali hapa. Namshukuru Mungu nilipofika hapa kuna waliokuwepo, japokuwa siwajui kwa majina, ila walikuwepo. Wakanipokea, wakamleta, wakamweka humu ndani. Tumekaa, wakamwombea kama ametulia, amelala pale nyuma. Alivyotulia pale sasa na mimi nimekaa nimejisahau. Kuna milango ilikuwa imefungwa, mmoja akafungua akatoka, kumbe ameachia ule mlango hajafunga pale. Yule mtoto alitoka. Alivyotoka ile napiga kelele wanisaidie, nakuta tu anapotelea kule kinjia hiki cha juu hiki kama unaenda kwenye mawe kule. Kwa kweli yule mtoto alitupotea. Tukaanza kutafuta. Tafuta, maana hapo ninayemkumbuka ambaye tulikuwa kwenye kutafuta alikuwa mwingine ni Baraka. Tukatafuta tafuta hadi mpaka barabara ya lami kule. Nikakata tamaa, nikasema sasa basi inabidi nyie mrudi, alafu hata mimi kwa sababu simu niliacha huku kanisani, nikasema ngoja nirudi nichukue simu niende kituoni nikaripoti kwamba mtoto amepotea. Basi tunarudi tukaachana tena njia. Tunakuja naangalia kwa mbele nikakuta kwenye mahindi kama ni yeye. Nafukuzia, aliponiona akaanza kukimbia. Bahati nzuri wakina Baraka wakawa wamepita kwa kule, wakakutana naye mbele, wakamkamata, wakamleta tena humu ndani. Yaani namshukuru Mungu madhabahu ya mahali hapa PBIM. Yaani namshukuru Mungu kweli. Ametenda.
Amen.
Ilipofika jioni ibada inaendelea, amelala pale. Najua tu waliokuwepo walimuona.
Akashtuka pale akaanza kukimbia, wakaenda kumkamatia kwenye kibanda kile kule kule nyuma kile. Tena wakamrudisha. Haya, amefanyiwa huduma ile jioni ile, baba amefanya maombi, akafunguka akasema vya kusema. Baada ya hapo akafunga kinywa tena. Siku ya tumelala hapa asubuhi kuamka, mtoto haongei, hasikii. Yaani fahamu zinarudi lakini yeye hasikii wala haongei. Nimekaa naye pale nje, mtoto anaanza yani anachota maji hapo kwenye kisima hicho, anatengeneza mipira, yani anachukua vidudu fulani anachezea kwenye maji. Nilijaribu kumpiga picha, nina picha kwenye simu ambayo nikija, yani akija rudi, yani amekaa vizuri, niseme angalia jinsi ilivyokuwa. Anachezea, yani nikasema Mungu, sasa huyu mtoto mkubwa ambaye ndio ilibidi tupeane ushauri, ndio hiki kinachoendelea shetani kakifanya. Lakini namshukuru Mungu, ilipofika Jumapili, kwa sababu tulikuja hapa Alhamisi, Ijumaa ibada tukahudhuria kama kawaida. Jumapili baba alivyomfanyia maombi mtoto akafunguka akaongea na fahamu zake zikarudi, akaendelea shuleni. Yaani namshukuru Mungu wa mahali hapa.
Pigie Yesu makofi mengi sana.
Amen.
Kuanzia leo ninatamka full stop, mwana hatachanganyikiwa tena.
Oh yes. Oh yes.
Amen.
Amen.
Na wale wanaomfuatilia shuleni wakatike miguu yao, watoboke macho yao kwa jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
Watoto wenu watakuwa salama kuanzia leo.
Amen. I receive.
Watakuwa salama wakiwa wanacheza.
Amen. I receive.
Watakuwa salama wakiwa shuleni.
Amen. I receive.
Watakuwa salama kuanzia umri mdogo mpaka wakiwa wakubwa.
Amen. I receive.
In the mighty name of Jesus.
Amen. I receive.
Hallelujah.
Amen.
Vizuri sana.
Yaani kwa kweli namshukuru Mungu wa mahali hapa. Pia namshukuru Baba kwa ushirikiano. Yaani kwa kweli, yani nimeuona upendo wa Baba kwa kweli ni wa tofauti. Nimetembea makanisa mengi lakini mahali hapa nimeuona upendo wa tofauti. Pia nawashukuru.
Amen.
Tell your neighbor, let love lead.
Let love live.
Kinachoponya watu sio kuwawekea mikono, kinachoponya watu ni upendo.
Thank you. Oh yes, man of love.
If you don't have love, you cannot heal anyone.
Thank you.
Kinachofanya mtu akafunguka ni ule upendo.
Amina. Oh yes.
Hakuna shida.
Amen.
Mtaomba, mtapia. Upendo. Mama, Mungu akubariki sana.
Amina.
Mwanao hatachanganyikiwa tena, anawe mwingine hatachanganyikiwa tena.
Amina.
Amen.
Atamaliza shule vizuri na atafaulu viwango vizuri
Amen. Oh yes.
Amina.
mpaka wanadamu wengine watashangaa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ehe.
Lingine namshukuru Mungu hata mimi mwenyewe. Yaani kwa kweli namshukuru Mungu, ila hilo naona nitakuja kushuhudia baadaye. Maana Mungu amenitendea mambo ya ajabu, amenishangaza katika
Usilie, jizuie. Hallelujah.
Amen.
Huyu Yesu,
Huyu Yesu, huyu Yesu,
huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu anashangaza.
huyu Yesu, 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 huyu Yesu.
Huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu anaponya. Huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Nani nimuombee? Nani mtu mmoja nimuombee ajue kupiga kinanda, malaika washuke? Nyosha mkono wako juu. Uwe ni mwanamke ni mwanaume, nikuombee ujue kupiga kinanda mpaka malaika washuke. Mtu yote anayetaka kupiga kinanda, yaani unayetaka kupiga kinanda, nikuombee. Nimechoka kubembeleza. Yaani unayetaka kupiga kinanda mwanaume, nyosha mkono wako juu, nikuombee. Bwana Yesu asifiwe. Simama bwana. Simama wewe. Yes. Simama. Na mwingine Bantwale simama, simama Eric, simama, simama na wewe, simama.
Nawaombea, yani Mungu ana wengi mno. Yaani Mungu ana wengi kwenye kiwango ambacho, yani kwenye kiwango ambacho sisi hatuelewi. Tena Mungu sio ana quality. Ngoja niwaombe, ngoja niwaombe.
Amen.
Ngoja niwaombe. Kuanzia sasa hivi nyinyi ambao mmesimama nyinyi. Nani wanawake wanaweza kupiga kinanda? Unataka kupiga kinanda? Unataka? Simama. Tena wewe, yani wewe tena bonge kupiga utakuwa serious. Simama nawe. Kuanzia leo nyinyi mliosimama na nyosheni mikono, nyinyi mliosimama katika jina la Yesu, ninawa connect na neema ya kupiga vyombo vyote.
Amen. Amen. Amen.
Ninakuconnect kwenye neema ya kupiga chombo katika jina la Yesu.
Amen.
I release grace upon you right now.
Oh yes, I receive.
I release grace upon you right now.
I receive.
In the name of Jesus. Take it. Take the grace. Mikono yako itapiga. Utapiga. Utapiga.
Amen.
Utapiga.
Amen.
Atapiga.
Amen.
Na mimi nitajifunza kupiga gitaa na drum.
Amen.
Yeah. Talalala. Imeisha hiyo. Hallelujah.
Amen.
Pigia Yesu makofi mengi kwa ajili ya huyu. Alitembea juu ya maji, mwenye uwezo wa kuhamisha milima. Anasema, alitembea juu ya maji, mwenye uwezo wa kuhamisha milima. Hallelujah.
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 Amen.
Vizuri sana. Karibu.
Ingine hilo nataka kumshukuru Mungu, maana kuna sehemu ambapo nilitaka kuangamia, yaani Mungu kanitetea kwenye tundu la simba, yaani ambapo ni mtego ulishategwa lakini nimepita. Najua ni Mungu amenitendea, hilo nitakuja kushuhudia siku nyingine.
Siku nyingine mamangu.
Mungu anitie nguvu.
Mungu akubariki sana.
Yaani haikuwa rahisi kwenye ule mtego, haikuwa rahisi.
sana. Alitembea juu ya maji, mwenye uwezo wa kuhamisha milima, mwenye uwezo oh, huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu anashangaza. Huyu Yesu wa ajabu, huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu anaponya. Huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu namuamini. Huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu anaokoa. Huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu anashangaza. Huyu Yesu wa ajabu, huyu Yesu, huyu Yesu alinipenda kama nilivyo, hakuangalia udhaifu wangu. Huyu Yesu anashangaza, anavipenda visivyopendeka. Huyu Yesu wa upendo, huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu.
Tumikia mahali wa Mungu wa mahali hapa kwa kadri atakavyoniwezesha. Asante.
Alitembea. Chapia Yesu makofi mengi.
Hallelujah.
Ongeza makofi mengi.
Amen.
Hey!
Asante. Kwa majina naitwa Tamika Benadi, nimetokea Isakalilo, Magereza Mlolo. Nimesimama hapa, nimesimama mbele ya kushuhudia alichonitendea Mungu. Namshukuru Mungu. Nimehangaika miaka 2.5 toka nina mimba ya huyu mtoto. Nimehangaika, nimeenda kwenye maombi. Nilitaka nikate tamaa, nikae tu nyumbani, maana nikaona nimehangaika sana kabla changamoto zinazozidi. Sasa kuna mama tupo jirani naye kule, Mama P, akanishauri miezi miwili, akasema mama, we Mama Nodi, twende kanisani. Nikasema nimeendaga sana kwenye maombi lakini Mungu hajanitendea.
Mama P, shauri watu vizuri Mama P. Sema Mama P. Mama P, Mungu akubariki. Tuendelee.
Akasema twende. Baada ya hapo ile ya kunishauri shauri roho akaanza kuniingia. Kila nikaanza kuendaenda kwake. Kwa saa ngapi?
Amekushauri miezi miwili.
Ndio, nilikaa tu nyumbani, nilikuwa naenda Miaka miwili nilikuwa naendaga kwenye maombi hata nikarudi nyumbani.
Umesumbuliwa miaka miwili.
Mimi nyumbani ni Kyela Mnyakyusa. Baada ya changamoto nikawa naenda nyumbani narudi na kwenye naenda kwenye maombi.
Kiela tata.
Sasa kwa nikaja hapa Jumapili na nikaonana kuna vitu vilikuwa vinatembea mwilini na masikio yalikuwa yanavuma, yani yalikuwa yanaziba kabisa. Yaani naona tu mtu anaongea ile kama anaongea mtu lakini anavyotamka mimi sielewi, kama mtu anachezesha tu mdomo ila sielewa anaongea nini. Masikio yalikuwa yanaziba, yanavuma tu yenyewe. Na hasa mguu wa kulia kuna kitu kilikuwa kinatembea afu kinacheza. Nilivyoonana na baba hapa Jumatano akaniombea. Namshukuru Mungu, naendelea vizuri, changamoto zimeshaisha.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Ongea.
Asifiwe. Kwa majina naitwa Minaeli Lukelo, natokea Tumaini. Niko hapa mbeleni kumshukuru Mungu yale aliyonifanyia.
Wow.
Ilikuwa mwaka jana mwezi wa 7 niliumwa sana, nikaenda hospitali nikapima, wakaniambia una kisukari. Nikawa nawashwa, wakaniambia ndio imekusababishia hivyo. Nikanywa dawa. Baadaye tena mwezi wa pili mwaka huu nikaanza kusikia tena nawashwa. Nikasema Mungu wangu, lile tatizo ndio limerudi tena. Nakumbuka ndio tukaja mahali hapa. Tulivyokuja mahali hapa nilipona. Nilivyokanyaga tu mahali hapa kabla sijaombewa nilipona.
Oh my God.
Oh.
Oh.
Hallelujah.
Yes.
Glory to Jesus.
Oh.
Hallelujah.
Oh. Victory belongs.
Victory belongs to Jesus. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to
Anyway. Tuachane na hiyo. Ulivyokanyaga tu.
Nilivyokanyaga tu mahali hapa.
We binti utakuwa umetengenezwa wewe. Yaani kuna mtu amekupanga. Kuna mtu amempanga. Wewe utakuwa umepangwa, utakuwa umepangwa, eh?
Hapana.
Umepangwa wewe.
Mpaka nikaa namwambia mume wangu, mbona mimi siwashwi tena?
Ukamwambia siwashwi tena.
Jesus powerful. Yeah.
Yesu ana uwezo wa kuondoa miwasho.
Yeah.
Hey!
Hey!
Nothing is impossible to our Lord Jesus.
Oh yes, amen.
Nothing is impossible to our Lord Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unavyosikia ushuhuda namna hii, maana it is a prophecy.
Yes, thank you.
Kwamba hata kama umekuja na ngoma nzito kiasi gani, unakwenda, Bwana anakwenda kuliweza hilo.
Oh yes, man of God. I believe.
Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
Chapia Yesu makofi.
Thank you.
Ehe. Kisukari
Kimeisha,
mwasho,
sijawashwa tena.
Hujawashwa tena.
Yes.
Na kitu kingine Mungu amefanya, nakumbuka ulikuwa unaongoza maombi ya kutengua laana. Nikawa nalia kwa uchungu, nikasema naondoa laana zote kwenye maisha yetu.
Yes.
Siku ile nimelala nikaota ndoto kuna watu tunashindana nao kwenye maombi. Alikuwa ni mama mmoja akaniambia sasa hivi naona sikuwezi, ngoja nikaongeze mwenzangu. Akaenda nikamwona akaja na mme wake.
Sasa hivi sikuwezi, ngoja nikaongeze mwenzangu. Wewe unaongeza mwenzako yupi?
Ah.
Kumbe wakikushindwa safari wao wanaongezaga wenzao.
Yes.
Wewe unaongeza, ni wapi mwenzako ongeza fire.
Ongeza fire.
Wewe mwenzako ongeza fire.
Ongeza fire. Yeah.
Yaani hivi ukiokoka kama hautachukua uhai wa adui yako, adui yako atachukua uhai wako.
Yes. Yes.
Yesu ni upendo ndio. Lakini nataka nikuambie upendo ni silaha.
Yes. Woo.
Anaposema mpende adui yako, unajua mpende kwa namna gani?
Jesus.
Unampenda umpeleke wapi?
Revelation.
Love your enemy.
Woo.
If you don't take his life, he will take your life.
Oh, yes. Oh yes, Papa. Yeah.
Yaani hivi ni mwendo wa kuchukua.
Oh yes.
Yaani hivi sikiza nikwambie, anyway, unaposikia kuna vita au umepigana na mtu, maana yake anakupiga akukate mkono, akuvunje mkono, ama anataka kufanya nini? Kwa hiyo unapopigana, unapoingia vitani kuomba, unataka nini? Unamfanya nini? Nyinyi kazi yenu ni kuwapaka mafuta. Leo hatuji kuwapaka mafuta.
Yes, Yes.
Sijaja kuwapaka mafuta.
Yeah.
Leo nimetumwa kuchukua uhai wa adui.
Hallelujah. Enough is enough. Yeah.
I am here to take your life of your enemy.
Oh yes, Papa.
Are you ready? Are you ready? Are you ready? Are you ready?
Yes, I'm ready. Yes.
Hey, rafiki, anayepigana vita na wewe.
Oh yes.
Anayepigana vita na wewe.
Amen.
Hajaja kukuvunja mkono.
Yes. Oh yes.
Hajaja.
Amen.
Amekuja kukumaliza.
Amen.
Kwa hiyo usipowahi ukammaliza wewe, atakumaliza wewe.
Amen.
Safari hii.
Yes. Ah. Powerful.
Yes.
Oh yes. Teach prophets.
Anaposema Bwana ni mtu wa vita.
Oh yes.
Bwana ndilo jina lake.
Oh yes.
Sema Bwana nifanye mtu wa vita.
Bwana nifanye mtu wa vita.
Yes.
My God.
Sasa kwenye vita watu wakienda vitani huwa wanafanya, wanawafukuza.
Hapana.
Wanawafukuza?
Hapana.
Wanafanya nini?
Wanawaua.
Wanapiga mpaka wanafanya nini?
Wanaua.
Wanaua.
Yes.
Ha.